Kwa ufupi kabisa kwamba siku tayari imeshafika. Tunaanza kongamano letu la kitaifa hapa Tanzania na hapa Zanzibar katika hoteli hii kuanzia kesho saa 2:30 asubuhi, ambako tunatarajia asubuhi hiyo wageni wetu watakuwa wanaingia hapa ukumbini kwa kuanza kujiandikisha, lakini pia baada ya hapo tutakuwa na ufunguzi wa kongamano hili la kitaifa. Tunatarajia kuwa na watu kama 300 ambao watakuwa ni wadau wa habari, wakiwemo waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari mbalimbali na taasisi za kihabari, lakini pia tutakuwa tuna wadau wa habari kutoka katika serikali zote mbili. Tutakuwa na wadau wa kimataifa, Umoja wa Mataifa na UNESCO, lakini pia mabalozi mbalimbali ambao watafika katika siku ile ya tatu. Katika kongamano hili, kwa mujibu wa ratiba yetu, tutakuwa na mijadala mbalimbali ambako mijadala hiyo itaenda katika maeneo manne. Eneo la kwanza litakuwa linahusiana na usawa jinsia pamoja na wanawake na uongozi, lakini pia tutakuwa na eneo la mabadiliko ya sheria, tutakuwa sheria mbalimbali za habari, lakini pia tutakuwa na mijadala kuhusiana na ubunifu wa kidigitali, na eneo la mwisho tutakuwa tunazungumzia usalama na ulinzi wa waandishi wa habari. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tutayajadili hasa katika siku ya tatu, siku ya pili. Alafu siku ya tatu ambayo tutakuwa na mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hapo ndipo sasa tutakapofikisha yale tuliyokuwa tumejadili siku ya kwanza, ya pili na kwake, pamoja na kwa hawa wadau mbalimbali ambao watakuwa ni viongozi sasa wa kutoka katika yale mashirika ya kimataifa, viongozi kutoka katika tasnia za habari, lakini pia serikali zote mbili tutakuwa pale. Na hiyo hasa ndio siku yenyewe ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Jambo lingine kubwa la kulikumbuka, ndugu wanahabari, ni kwamba sasa hivi siku hii ama maadhimisho haya ya uhuru wa vyombo vya habari yanafikisha miaka 30 na tunayaadhimisha hapa Tanzania, hapa Zanzibar, lakini pia ki Afrika, kwa bara la Afrika yataadhimishwa kule Zambia, lakini kwa dunia nzima yanarudi New York ambako ndiko huko miaka 30 tangu mwaka 1993 tamko rasmi la kuadhimisha siku hii adhimu lilitokea. Kwa hiyo kwa hayo mafupi niwakaribishe viongozi kutoka
Bila kuchagua kwamba hawa wako sekta binafsi, hawa wako serikalini. Naona tumepiga hatua kubwa kwamba tumefika mahali ambapo tunaweza kufanya kazi pamoja na serikali hii ndio nia yake, kwamba mambo yanayowahusu wadau fulani basi yawahusu kweli na yawashirikishe kwa usawa. Kwa hivyo natazamia kuwa na mjadala mzuri kwa siku ya kwanza na ya pili kuelekea siku yenyewe ya uhuru wa vyombo vya habari tarehe 3. Na serikali kwa upande wetu tuko tayari kupokea maoni ya wadau kwa yale yote ambayo yatakuwa yanahitaji mchango wa serikali kwenye kutimiza ajenda tunazozipigania waandishi wa habari: uhuru wa kujieleza, usalama wa waandishi wa habari, haki za waandishi wa habari. Na bahati nzuri serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan inayo dhamira ya dhati ya kuhakikisha tunakaa vizuri, na tayari kazi nyingi zinaendelea kwenye maeneo haya. Pengine sio vizuri kuyajadili leo, pengine tutayajadili wakati wa mjadala kwa siku ya kwanza na ya pili, lakini Waswahili wanasema imani huzaa imani. Na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonesha imani kubwa kwa waandishi wa habari. Anataka kushirikiana nasi na anataka niwahakikishie kwamba anafuatilia shughuli zetu hizi kuanzia mjadala mpaka kilele chetu kwa ukaribu sana, ili ajue yatakayojiri na nini wadau wa habari tutazungumza, ili na yeye aone kwa upande wake serikali inakwenda kusimamia mambo gani. Kwa hivyo mimi niwatakie kila la heri waandishi wa habari wenzangu. Tutakuwa wote hapa kwa siku zote tatu, tutajadiliana pamoja, tuyajenge. Hapa tunakuja kuyajenga, hatuji kulumbana, hatuji kukamata mchawi, wala hatuji kumshutumu mtu. Tunakuja kukubaliana namna gani tutakwenda Na mimi kama nilivyosema mwenyekiti kwenye ahadi yangu tangu nimeteuliwa kwenye nafasi hii, ningependa sana tasnia hii ya habari iwe ni moja kati ya maeneo ambayo Watanzania wanajivunia. Mtanzania akimwona mwandishi wa habari, akikiona chombo cha habari, aone kwamba hiki ni chombo ambacho kinachangia kwenye manufaa yake ama kwenye ustawi wake. Na hili jambo sisi waandishi wa habari tunaliweza, na bahati nzuri tumekuwa tukilifanya. Kwa hivyo mwenyekiti, mimi kwa maneno machache niseme tu niko hapa, serikali iko tayari kuwasikiliza wadau wanasemaje, na sisi tutasema ya kwetu, tutakubaliana. Tukitoka hapa Zanzibar tunatoka na jambo moja, tunakwenda kufanya nini? Kupeleka mbele ajenda zetu.
Zungumze wenzangu wameyazungumza, lakini nichukue fursa hii kukuelezeni commitment ya serikali katika jambo hili. Lakini awali kuliko yote, furaha kubwa ambayo imetufika sisi kwa fursa hii tulioipata. Jambo hili ni la kihistoria, lina miaka 30 sasa kama tulivyoambiwa, lakini kwa mara ya kwanza linafanyika hapa Zanzibar. Hii fursa tukubali kwamba ni adimu, lakini ni adhimu sana kwetu sisi. Lakini bahati nzuri zaidi ni kwamba mada ambazo zimepangwa kuanzia kwenye makongamano haya ile siku ya kwanza na siku ya pili ni yale masuala ambayo tunakuwa tunajadiliana kila siku. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kila mmoja anatarajia baada ya maadhimisho haya tutatoka na jambo moja kubwa sana. Na uzoefu umeonyesha kwamba katika siku za karibuni wadau wana mchango mkubwa sana katika kupanga mambo makubwa serikalini. Sisi sasa hivi hapa Zanzibar tuna utaratibu, unapofanya jambo lolote kuhusiana na masuala ya sheria haliwezi kukamilika bila kupata maoni ya wadau. Kwa hiyo tunatarajia kwamba shughuli hii ambayo tunaianza kesho rasmi itatoka na jambo kubwa sana ambalo sisi serikalini tutatakiwa tulifanyie kazi. Niwaombeni sana tutumie fursa hii kuyaeleza yale ambayo tunahisi yanatukwamisha katika kutekeleza majukumu yetu. Kama tunanyimwa uhuru, kama kuna kitu kinatukwaza, mambo ambayo sitarajii, kwa sababu nyinyi mashahidi mmekuwa mkishuhudia jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kujikaribisha na waandishi wa habari na kujikaribisha na wananchi. Jana tu tulikuwa tuna press conference, jambo ambalo linakuwa linajirejea karibu kila mwezi. Ni utaratibu ambao mwenyewe ameuanzisha na anauendeleza. Lakini kama hilo halitoshi, karibuni tumesherehekea miaka miwili tokea kuanzishwa ule mfumo wa kidijitali Sema na Rais Mwinyi. Umeripoti mafanikio makubwa sana katika kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo yeye mwenyewe binafsi amezichukua, lakini kila siku anakuwa anawahimiza mawaziri na aliowateua wote kujikaribisha na vyombo vya habari. Sasa itutoshe hiyo kwamba kuna nia ya dhati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na uhuru wa kujieleza, kutoa maoni yao. Wanafika kuzungumza na yeye moja kwa moja kwa simu, haijawahi kutokea, lakini yeye amethubutu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kukuombeni tuitumie nafasi hii vizuri na tutegemee kwamba itatupa tija katika tasnia yetu hii. Baada ya hayo, mwenyekiti.
Kwamba bora nitengeneze pia hii link, niweke muunganiko kidogo kwamba kama walivyozungumza viongozi wetu kwamba tunakuja kwa ajili ya mjadala na ni mijadala inayohusiana na tasnia yetu. Mwaka jana tulikuwa na bahati ya Tanzania kuwa wenyeji wa huu mkutano kama huu, maadhimisho kama haya ya bara la Afrika ambayo yalihudhuriwa na mgeni wetu rasmi Rais wetu Samia Suluhu. Pale kuna mambo kadhaa ambayo tulijadili na mambo ambayo pia tuliondoka nayo.